Jogoo natetea. Mapenzi gani tunahangaika hivi tunakimbizana mpaka watu wananishangaa mimi ninavyokimbia kimbia. Eh?
Hivi unajielewa wewe? Unasikia? Labda ninavyokuambia kila siku kwa midomo yangu unielewe. Ngoja nikuongelee kama mwanafunzi wa chekechea. Mimi Nawage ni mke wa mtu, sikutaki.
Na usifanye hivyo, nakupenda. Na mimi nikwambie, na mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, nina moyo wa nyama, nakupenda.
Itakuwa umechanganyikiwa wewe.
Hapana, sijachanganyikiwa.
Wewe umechanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa nani?
Na
Na usinifanyie hivyo please.
usinishike.
Hii ni dunia yote tunapita, usiniumize hivyo, nakupenda.
Usirudie tena kunishika. Usinifate.
Eh? Haujui hisia za mtu, yani haujui kusoma hisia za mtu, mtu anayekupenda. Nataka uwe tabibu, niwapo tabani au ni silaha yangu niwapo vitani. Eh? Tukae wote kwenye sehemu nzuri, mazali nimetulia na wewe, nakupenda. Jinsi uone jinsi ulivyo, haujioni? Eh?
Usinifate. Nimechoka kukataa kwa midomo yangu. Kinachofuata nitakuua kwa mdomo wangu. Nifate tena uone.
Na usifanye hivyo, na please.
Mwizi! Wewe.
Sasa ndo nini tena na usifanye hivyo bwana, mimi kijana mwenzako na tunaendana.
Narudia tena.
Kwanza unaona tunaendana na wote rangi zetu. Bora
Mwizi!
Kila nachokitazama kwangu ni hasara, nalia kwa uchungu maana yanayotokea.
Oh. Yaani ndio umeacha shughuli zako umekaa hapa unaangalia shughuli ilivyofanyika. Hivyo unajitambua kweli? Eh? Shughuli gani? Shughuli mbovu kabisa hiyo. Shughuli ya kishamba na wachezaji wenyewe wa shamba vile vile. Eh? Huyo shangazi yako nakwambia pale utafikiria yuko nyumbani anauza mkaa. Ndio yuko kwenye shughuli pale ukumbini. La.
Mama.
Ha. Wewe hivi kwanza mimi nakuuliza wewe. Umeacha kazi ya maana ukapika ukamshughulikia mumeo saa hizi karibu anarudi, umekuja kuangalia hapo. Unaangalia nini? Shughuli mbovu. Ona kwanza watu wenyewe wa shamba, eh? Hawajui kucheza. Na wengine wanacheza uchi pale. Hivi kweli vizuri hivi? Hivi unajitambua wewe?
Ni kawaida mama, maana mimi bado msichana mdogo. Kwa hiyo ni kawaida kwenda kwa wenzangu kufurahi, kawaida tu.
Vitu vya kawaida. Kwa hiyo wewe ndio maana una nani mwanangu kila siku unamfilisi mara sare 3,000, sare 200,000 kwa ajili ya nani shughuli hizo. Alafu hapa kila siku wewe shughuli, kila siku wewe shughuli na kutangaza vijola. Hivi wewe una akili kweli? Kwa nini kwanza unamfilisi mwanangu? Alafu kakuleta mwanangu hapa mshamba, mweusi, mchafu, hujui hata kuoga. Lakini kwa mapenzi yake kakuoa. Sasa leo umekuwa mwanamke unafanya visa hapa mjini. Unamfilisi mwanangu, hana maendeleo. Mwanangu hana maendeleo kwa ajili ya shughuli zako, kila siku vijola, kila siku sare, kwenda tu kwenye mashughuli. Sasa ile shughuli gani? Haya, nitokee hapa. Nitokee haraka mimi hapa. Ondoka.
Mama.
Nakwambia toka. Mwanamke usiokuwa na haya nizamu. La. Hey. Huku kuoa jamani, huku mwanangu mbona kaingia mkenge? Haki ya Mungu.
Yaani nikiwaangalia jinsi mlivyokuwa warembo, lakini roho zenu na nyinyi nyuso zenu tofauti. Yaani hata siwezi kuamini. Nyinyi wakushinda kwenda kumuona mama yake na Wage. Mama watu ana mwaka mzima ipo ndani hatoki. Mmeng'ang'ania tu kukaa kwenye mikeka hapa kweli?
Sasa mama, mtu anaumwa mwaka mzima, tufanye kazi ya kwenda kumwangalia. Yule ifi yako alikuwa mchawi.
Wewe acha simu hiyo basi. Mimi naongea hapa una kaza kucheza cheza simu yako. Hata simu pia nashindwa kukununulia.
Kuna kitu kala huko anakuloma tu ndani mule anaumwa. Ha, mimi siendi.
Wewe mtoto mdogo unakimbilia mambo ya kiutu uzima, uchawi uchawi. Wewe unajua uchawi wewe? Ulimpa wewe? Haya maradhi sasa hivi yapo mengi, hata habari zako za kishirikina shirikina wewe.
Sasa mtu gani anaumwa mwaka mzima?
Hapa nimesema jioni ya leo hakai mtu wala yani we tunaondoka.
Mama, mimi siendi. Kwani wanaumia nini?
Leo na ndugu yako ashafariki kitambo. Asa wewe pale unaenda kufanya nini? Huyo kama anaumwa, si ana watoto wake. Watoto wake wanashindwa kumhudumia mpaka tuende sisi. Mama, mimi siendi. Kwa sababu kama nyinyi mnaenda, nenda na mchukue mdogo wangu, nendeni. Mimi siendi.
Nasema hivi, wale aliyekufa pale ni mjomba wenu, lakini kaacha mke na watoto ambao ndo wale kina Nawage na kaka yake na dada yake. Sasa nyinyi mnachosema siendi siendi kule hakuna ndugu. Wale nani? Leo mimi nipo hai mnaanza kukatana undugu. Je, kesho sipo uso wa dunia? Nyinyi mtajua watu kweli? Yaani sasa kichobakia hapa naongea kama mama au ni mama naongea. Jioni hapa baki mtu mguu wenu mguu wangu. Tunakwenda kumuona mgonjwa.
Mimi bwana mimi siendi. Kwanza yule mwanae aliolewa ndo anajisikia ananyeta jitu lenyewe baya lipo lipo tu futu futu. Ah, kastaki mimi siendi.
Wewe pointi yako nimekuelewa. Kwa hiyo hapa tunazungumzia ugonjwa, tunazungumzia ndoa. Au wewe kuolewa kwa Nawage wewe leo imekuuma eh?
Ha, mimi ni umeniage kuolewa. Ha, mama wewe umeolewa umepata nini? Umeolewa tu umezalishwa, tupo sisi hapa unatulea. Wewe umeolewa.
Kelele koma wewe.
Ah, mama mimi nitaharibu hichi kikao.
Wewe. Wenda ngedele wewe. Kuacha vibaya hapa tachaya tujanywa.
Staki.
Yaani mimi mwenzetu ndo maana hata sitaki kuolewa. Mambo yenyewe haya. Hebu angalia mama. Kama mama, yaani unalazimisha mimi niolewe, lakini we mimi nina babangu, huyo ana baba yake. Lakini kutwa mimi hapo unalazimisha kuolewa. Huyu kama kuolewa si ataolewa mama.
Hapo uliposema kuolewa ndio vizuri. Jioni tunaenda kule kwa mgonjwa, tukirudi kuna ugeni unakuja hapa, kuna barua imetolewa. Bibi unaolewa.
Mama siolewi.
Utaolewa.
Siolewi.
Wewe utaolewa sababu mama yako mimi na nipo hai, wewe unaolewa.
Yaani mama mimi siolewi.
Unaolewa.
Siolewi.
Utaolewa kama nimekuzaa mimi unaolewa.
Mama, mama siolewi.
Kwa sinibishie mimi kila dakika.
Kuolewa mama lazima.
Nimesema unaolewa, na kama utakuolewa hapa kwangu unahama, upo?
Kila nachokitazama kwangu ni hasara, nalia kwa uchungu maana yanayotokea. Mume nampenda,
Wewe hapo unafanya nini? Yaani bado uende ndani ukaongea na mumeo, unakuja unalala hapa saa hizi. Baada uende chumbani kwenu ukaona mumeo, unakuja kukaa hapa saa hizi saa 3 hii. He? Wewe mbona hujielewi?
Mume wangu hajarudi.
Hata kama hajarudi kamsubiri chumbani kwako. Huu muda kila mtu anakaa chumbani kwake na mume wake. Vipi? Hivi nikuulize, umeshawahi kuemea mpunga kwa kukataa usako?
Hapana mama.
Haya, na kuita ndege chini ya mti kwa pasipo na kamba ya kiuno?
Hapana mama.
Vipi kukaa chini ya mti kuita nyungo pasipo kusherekewa?
Sijaelewa mama.
Hapana.
Mama Kumwenda. Kwani unauliza maswali haya huyu mkwe wako?
Huyu hanielewi. Huyu hanielewi. Na kutokunielewa kwako hata poli alikuelewi. Msitu wa kujui wewe. Toka zako. Nenda chumbani kwako. Huu mtambo huu.
Mimi sielewi methali zako unajua.
Wewe nini bwana wewe na wewe nawe? Ah. Kila siku uelewi, kila siku uelewi. Wewe kijana ufanya hapo naona mazuri haya. Mwanangu analishwa ndesele pale. Sijui kama anavipata vizuri vya kuona na kusikiliza.
Lakini mke wangu Mama Kumwenda, hili ni mkweo, sio vizuri ulichomfanyia.
Sio kizuri vipi? Sasa unaona anavokaa hapa sebleni usiku huu vizuri na sisi.
Yaani zile methali zako wakati mwingine unazozitoa mimi zinashangaza sana.
Nazikushangaza sana. Mimi mtoto wa kike nimechezwa, nimefundwa.
kila nachokitazama kwangu ni hasara, nalia kwa uchungu maana yanayotokea. Mume nampenda sana mama
Haya ni maisha tu. Umeona? Hii dunia yote tunapita. Sio kila siku unanifanyia hivyo. Eh? Unataka wewe bahari mimi niwe shilingi, yaani tu nimeze hivi hivi tu nipotee. Eh? Unataka uniache jangwani ndugu yangu? Mimi sio ngamia. Nakupenda wewe mwanamke. Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Nataka uwe tabibu, hata nikiwa tabani wewe ndio utakuwa silaha yangu.
Nisikize nikwambie wewe. Mimi ni mke wa mtu. Nina mume wangu ananitosha.
Sasa wangapi wana wanaume zao lakini mbona wanachepuka na wewe? Kwani unategemea mume wako ndo anawe wewe peke yako tu? Eh? Au anatembea mara ngapi? Eh? Jua nakupenda, uone hisia zangu jinsi najionyesha mara ngapi lakini hutaki kunielewa.
Mimi mume wangu ananitosha. Alafu mimi siwezi kutembea na wewe. Muonekano hivyo. Mwanaume unasuka. Hivyo unamjua hata Mungu wewe? Mimi siwezi kuwa na wewe.
Hapa.
Naomba unielewe. Sitaki
Niko tayari mimi nanyoa nywele kwa sababu yako wewe. Nakupenda, yaani nakupenda kiukweli.
mume wangu.
Angalia, ona kwanza maumivu ya moyo wangu. Nataka nife kwa sababu yako wewe. Eh? Eh?
Nisikize nikwambie wewe. Iwe mwanzo na mwisho kunimendea mendea ukiniona napita katika mambo yangu. Sitaki. Mimi ni mke wa mtu na mheshimu mume wangu na nampenda. Niache.
Huyu anacheza na Mungu huyu. Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Wewe mbona umekuwa mchafu namna hii? Kwa nini umekuwa mchafu? Hivi kweli mwanangu wewe kweli kama anakunywa bahari unamsafisha vizuri kweli? Au baada ya wiki mbili niende nani nimpeleke hospitali kwa fungus? Eh?
Kwani mama tatizo ni nini?
Tatizo ni nini mchafu? Kwa nini unaacha uchafu kule chooni kwako? Nyanyuka twende.
Mama, kwani kuna nini?
Nyanyuka ukatoe uchafu wako. Kwa nini unaacha uchafu mkubwa mzima chooni? Nyanyuka nakwambia. Hey, jamani, mbona watu wanaoa lakini wengine hawa mashetani kweli? Baba Kumwenda, nimekuita hapa mume wangu.
Ndio.
Kumwenda, nimekuita tukae pamoja. Na hasa nataka nimwambie Kumwenda mbele yako usikie. Kumwenda, sijui unanisikia?
Nakusikia mama.
Mwanangu, mimi naumia tena nateseka kwenye nyumba yangu mwenyewe kwa ajili ya vituko vya mke wako. Mke wako ananifanyia mimi mambo mabaya humu ndani, sina raha, simpendi sama simpendi, simtaki humu ndani mkeo.
Mambo gani nakufanyia?
Ananiona mimi kama paka, hanisamini kama mimi ndio niliyokuzaa wewe mumewe. Kwanza humu ndani mambo ya usafi ni mchafu kupita kiasi, lakini kila siku kwenye shughuli mpaka Jumatatu yeye anaenda tu kwenye shughuli. Mimi naumia, nabaki peke yangu hapa, nijikombe kombe, nikoroge uji, nipike, yaani ni mateso.
Lakini mbona hii siafiki maneno hayo?
Baba Kumwenda, Kumwenda ameshaoa wake zaidi ya watatu na wamekaa humu ndani, hata siku moja mimi sijakulalamikia. Mwajuma kaka naye, Rehema kaka naye, lakini sijalalamika. Lakini huyu mwanamke ni balaa.
Ah, mama, mimi hebu nataka nifahamu kitu kimoja. Kwani kuna changamoto gani ndani hapa wewe na mke wangu ili nijue mimi naziwekaje sawa?
Mwanangu, Yaani mimi naumia, naumia mwanangu. Kwanza kabisa usafi humu ndani ni mchafu mkeo kupindukia. Lakini cha pili, kila siku anaenda kwenye mashughuli, mimi nabaki peke yangu. Hata nikitaka chai kiniuma nihangaike mwenyewe, akirudi yeye huko kalewa. Eh? Lakini vile vile mwanangu kibaya zaidi, juzi kachukua dawa zangu za pressure kaficha. Ile nataka mimi nife. Mimi bila kula dawa ya pressure siwezi kupona. Yeye kwa nini anazificha? Anania mimi nataka mimi nife ili ukae na wewe starehe. Labda namuona mimi nakaa humu ndani naona nakubana bana, sijui nafanyaje. Kwa hiyo mwanamke hakufai na hanifai. Simtaki huko kwenye nyumba yangu.
Ndio unavyoamua hivyo. Kuvunja ndoa ya mwanao.
Mimi nishasema.
Awe wanawake wengi.
Ah! Unasema hivyo?
Ndio.
Wewe kwa sababu hujui mateso unayopata hapa. Wewe kila siku kusafiri uko Kongo, uko Kenya, mimi ndio nakaa na hao watoto humu ndani.
Unazungumza
Mimi naumia, mimi siwezi kusema uongo. Siwezi kusema uongo baba Kumwenda. Wanawake wangapi wamekaa kina Rema, kina Mwajuma wamekaa hapa. Mbona hata siku moja sijalalamika kama ninavyolalamika huyu?
wewe unafurahi mwanao kubadilisha wanawake.
Sio anabadilisha wanawake. Huyu mwanamke sio mzuri, mimi sipendi.
Hebu tusifikie hatua tukakwazana. Mama, ona mama anakulia. Mama hawezi kumsingizia mke wangu kiasi kwamba mpaka anatoa machozi anaumia.
Roho inaniuma kuteswa na mtoto wa mwenzangu, roho inaniuma.
Isitoshe mimi ni mwanaye, amenilea, ameniweka tumboni miezi 9, hawezi kukaa kumsingizia mke wangu. Huenda mimi ninapokuwa sishindi shindi hapa nyumbani hivi vitu kweli vinatokea. Mimi mama nikuombe tu, mimi nitakaa na mke wangu tutazungumza. Na hii na haya mambo yote nafikiri yataisha. Naomba unisamehe mimi baba yako. Naomba unisamehe mimi.
Kusamehe kwangu mimi, nataka huyu mkeo umuache sasa hivi. Kama wewe Kumwenda umelala tumbo hili, umenyonya ziwa hili, naomba ukamwandikie talaka sasa hivi aondoke. Mimi simtaki humu ndani.
Eh? Eh. Hivi vituko kwa mama yako vimezidi sasa. Haya, atakufanya anabadilisha wanawake kila siku. Na yeye akifanya jambo hilo na mimi nitamwacha yeye.
Peke yangu, kwa nini shida peke yangu, peke yangu na
Haya, nawasikiliza, nataka niwahi kwenye shughuli zangu saizi.
Yaani hapa hamna cha kusema, una shughuli zako au nini? Kwa sababu kama ulivyomsikia jana usiku mama alivyosema, nyumba ile iuzwe, bora tu iuzwe. Binafsi mimi nataka iuzwe hata leo.
Mimi mwenyewe pia kaka, ile nyumba bora iuzwe tu. Kwa sababu yani kwanza ukiangalia hapa na shughuli yangu hiyo ya birthday kama unakumbuka. Si nilikwambia kaka? Asa hapa tena nishaalika marafiki zangu kibao, shawaambia kuna bia, kuna keki za kutosha, afu waje wazalilike, kuna mapilau. Bora tu tuiuze. Mama, madam mama kashafiki, bora tuuze tu.
Yaani nyinyi mna hivi, nikajua mmenikitia kitu cha maana, kumbe bado mnakuja na upuzi puzi wenu. Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi?
Hivi akili zako ziko sawa wewe?
Iuza ile.
Ilile jumba lenyewe lishaeka ufa muda wote, saa wote lile jumba linadondoka. Mama atakakuza tena, mimi ndo simsikilizi mtu, sisikii mtu wowote. Kwanza nina shughuli yangu, nataka nipeleke beseni, nataka nikodi matarumbeta, nipeleke mzigo wa maana. Nyumba inauzwa. Hey.
Haya masuala mimi nishaongea nikamaliza. Ile nyumba mimi sijaafiki na sitoafiki na nyumba haiuzwi. Yaani mimi kama kaka, ile nyumba haiuzwi.
Kaka, nyumba inauzwa. Yaani ukitaka hapa livuru, yani tutavuru maisha hapa, nakwambiaje hapa kutoka kivumbi. Nyumba inauzwa kama mama kasema, we nani? We si mwanaume, unashindwa kujitafutia cha kwako. Yaani hapa kaka nyumba inauzwa. Mimi birthday yangu kesho kutwa nishaalika watu hivi. Kuna mabia, kuna mavyakula. Dadangu mwenyewe hapa ana kibeseni. Kaalikwa shughuli yake. Afu leo tuambie nyumba iuzwe. Kaka, nyumba inauzwa. Mimi nimeshasema.
Sikiliza.
Halo? Unasemaje? Wapi?
Demu wako katoa mimba au?
Mama kaanguka
Eh?
kazini kwake.
Hapa kuna binti alikuja kutoa malalamiko yake, unamsumbua sana mitaani huko.
Akiwa anaenda dukani, akiwa anatoka sokoni vichochoroni huko, mara umemsimamisha, mara umemwambia hivi hivi. Yule binti ni mke wa mtu, hataki kusumbuliwa. Alikuja hapa kalalamika sana.
Shamjua huyo mama. Huyo Nawage huyo.
Kama ulikuwepo ndo huyo huyo.
Lakini sasa mama, mimi nishakuwa mtu mzima na mimi pia nina moyo. Kwa hiyo ni lazima na mimi niwe na mtu ninayempenda, tunayeendana. Nimetokea kumpenda yule binti. Kama kaja hapa pene kaja kujionyesha tu. Yaani kaja kujionyesha naye anaonekana anaelekea. Lakini uniambie kwa nini sijaona mtaani hapa wanawake kibao hapa, lakini sijawapenda, nimempenda yeye. Yaani moyo wangu umetokea kumpenda mama. Au unataka mimi niwe kama mjomba?
Naomba
Wewe jamani. Ona sasa madevu nyanyama kama njia ya kumsala. Uelewi.
Sasa mbona tunapigana?
Tunapigana nini?
mambo ya kupigana asiwepo, mwelekezane tu.
Lazima nikugonge. Dada huyu lazima mimi nimgonge sababu kutokana na tabia yake.
Sawa sawa, lakini yule ni mke wa mtu. Kama unataka kuoa, tafuta mke ambaye bado hajachukuliwa na mtu, lakini yule tayari kashakuwa mke wa mtu. Na mke wa mtu mwanangu ni sumu, utakuja kunipa mimi matatizo. Umeachwa tangu mdogo, nimekulea kwenye maadili mazuri. Leo unafuatilia mke wa mtu, mke wa mtu ni sumu mwanangu.
Kama wewe unakaa una mwanamke ni wewe.
Nani? Hey, mimi jogoo napanda mtungi. Mimi lijali jogoo na wika napanda. Mwenyezi Mungu kanijalia risasi naye mabomu yanatoka. Unaniambiaje nani? Unaona matusi yake?
Sio matusi. Wewe umeshakupenda?
Nini?
Umeshakupenda? Au umekaa tu na dadako hapo unataka mnaniambia nini mimi?
Tukwambie nini?
Sasa mbona kimya hapa nyumbani hatuoni dalili yote?
Nani? Kama nenda Garambo, uwanja wa Fisi Temeke. Wewe bwege nini? Dada huyu tumpeleke nyumbani. Alafu mimi naona katika kumbukumbu zangu. Hivi dada kataeliwa au? Nini?
Najionaga sina zari ngumu kuyavumiliaga, nilivyopata zile habari, mama yangu kifondo ameniaga. O moyo inaniuma roho na ndugu zangu
Mbona nifanyia hivyo ndugu yangu? Sisi tunaonekana kama jogoo na tetea. Mapenzi gani haya tunahangaika hivi tunakimbizana mpaka watu wananishangaa mimi ninavyokimbia kimbia. Eh?
Hivi unajielewa wewe? Unasikia? Labda ninavyokuambia kila siku kwa midomo yangu unielewe. Ngoja nikuongelee kama mwanafunzi wa chekechea. Mimi Nawage ni mke wa mtu, sikutaki.
Na usifanye hivyo, nakupenda. Na mimi nikwambie, na mimi nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, nina moyo wa nyama, nakupenda.
Itakuwa umechanganyikiwa wewe.
Hapana, sijachanganyikiwa.
Wewe umechanganyikiwa.
Sijachanganyikiwa nani?
Na
Na usinifanyie hivyo please.
usinishike.
Hii ni dunia yote tunapita, usiniumize hivyo, nakupenda.
Usirudie tena kunishika. Usinifate.
Eh? Haujui hisia za mtu, yani haujui kusoma hisia za mtu, mtu anayekupenda. Nataka uwe tabibu niwapo tabani au ni silaha yangu niwapo vitani. Eh? Tukae wote kwenye sehemu nzuri, mazali nimetulia na wewe, nakupenda. Jinsi uone jinsi ulivyo, haujioni? Eh?
Usinifate. Nimechoka kukataa kwa midomo yangu. Kinachofuata nitakuua kwa mdomo wangu. Nifate tena uone.
Na usifanye hivyo, na please.
Mwizi! Wewe.
Sasa ndo nini tena na usifanye hivyo bwana, mimi kijana mwenzako na tunaendana.
Narudia tena.
Kwanza unaona tunaendana na wote rangi zetu. Bora
Mwizi!
na usifanye hivyo.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Na usifanye hivyo
Wewe.
na.
peke yangu namwachia Mola peke yangu, kwa nini shida peke yangu, peke yangu namwachia Mola peke yangu, kwa nini shida peke yangu, peke yangu namwachia Mola.
Na.
Amka wewe.
Mwezi unaumwa. Naomba nipeleke kwanza hospitali. Abe mume wangu.
Kabla sijakuoa nilikwambia naishi na wazazi wangu, sio?
Ndio.
Na nilikuwa nimekwambia kwamba nawapenda sana wazazi wangu, si ndio?
Hata mimi nawapenda mume wangu.
Wakati huo nikakwambia unakuja kuishi kwenye nyumba yangu ambayo naishi na wazazi wangu, sio?
Ndio mume wangu.
Okay. Sawa. Shika hii
Nini tena hiyo Kumwenda?
hati ya nyumba. Shika hii, utawapelekea ndugu zako, wao watakwambia hii ni nini. Sawa? Hati ya nyumba hii, shika.
Kumwenda.
Shika wewe! Hiyo ni talaka yako. Sikupendi na kuchukia. Sitaki hata kukuona. Na wakati huu ninapozungumza, kitachokuhusu wewe ulichokuja nacho humu, sio ulichokichuma humu, utoke nacho kabla sijakufanyia kitu kibaya. Wewe mwanamke, nilikuwa nahisi kwamba una akili, una imani, una hofu na Mungu, eh? Kumbe ulikuwa unaniigizia. Wewe unamtukana mamangu mimi? Eh? Wewe unamtusi mamangu mimi? Alafu isitoshe unachukua dawa zake unazificha dawa. Wewe kama ule ugonjwa unataka umuue? Unataka umuue? Toka nyumbani kwangu.
Kumwenda.
Nakwambia toka nyumbani kwangu. Sikupendi wewe. Wewe ni kahaba. Eh?
Hamna mume wangu.
Hakuna kitu gani? Wewe hujatembea na tumbo tumbo wewe.
Hapana mume.
Hujatembea wewe na kiliotama wewe.
Hapana.
Habari zako ninazo kwamba wewe ni kahaba sio mchoyo. Toka ndani kwangu. Kwa kweli wewe. Hadi na wewe ndio wewe. Twende wewe. Haya, beba kila kinachotaka ondoka. Kila kinachokuhusu ondoka. Kama unijui wewe. Wewe, haya beba.
Tano.
Beba kitu chako. Kwenu nimekwambia kwenu. Mwanamke hujafundwa msungo wewe.
Mbona mimi nampenda mama.
Mama yako mkwe wewe, bila wewe ungenijua mimi. Eh? Eti unamfichia dawa, unaenda kumbe unarudi unalewa, mwanamke kumbe ukaa nyumbani, mimi nikiondoka nawe unaondoka. Wewe mwanamke kisala kazi wewe. Wewe ni kisala kazi. Wewe.
Mimi nawapenda mwana wazazi wako.
Nasema hivi. Nasema hivi.
Utaniua.
Kila kinachokuhusu beba utaondoka, na hiyo ndio talaka yako. Fungua kabati, beba lunyonyo zako, tena ubebe lunyo ulizokuja nazo nilizonunua kwa hela yangu na ulizochukua kwa hela yangu, ziache hapa hapa, atavaa mamangu. Umenielewa vizuri?
Mungu nimekufanyia nini?
Wewe mimi sio mume wako. Talaka hiyo nini? Eh?
Samehe.
Wewe. Wewe. Nakuchukia.
Kumwenda.
Nakuchukia wewe.
Kumwenda.
Usinishike mimi, usinishike. Beba kila kinachotaka. Tena beba kila kinachokuondoka. Eh? Beba kila kinachokuondoka. Fungua kabati. Fungua kabati. Fungua kabati. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Yaani sitaki nuksi kwenye chumba changu, sitaki janaba kwenye nyumba yangu, sitaki vitu vyote kwenye ukahaba huu. Ubavu wewe. Fanya haraka. Unanielewa vizuri? Sasa ukalale na ndugu zako, kaka zako, mjomba wako, ufanye tena uambie wajitahidi wakuzalishe. Nyama ngwasuru wewe.
Mungu. Mimi nakupenda sana. Na swali usiku na mchana, Mwenyezi Mungu akuongezee riziki.
Wewe kaa mbali na maisha yangu. Wewe unamjua Mungu? Wewe unamjua Mungu ukifanya ukahaba? Wewe unatembea na mtima ule, umetembea na kilio tano, wote unatembea naye. Wewe unamjua Mungu wewe? Eh? Hebu nimpitishie ndani huko. Toka!
Allah atakuhukumu mume wangu.
Toka!
Mwenyezi Mungu atakulipa.
Wewe.
Kumwenda. Mwaka huu nikipata ile pesa tu.
Ndio mume wangu.
Mwaka huu tukafungua mashamba yetu ya makorosho.
Kabisa.
Korosho zina hela.
Sana. Maana sasa hivi mikorosho mali kilo zimepanda huko, nasikia mpaka 5,000 kilo.
Kwa hiyo tujiandae.
Nyingine.
Mama, Mama, wewe ni mama mkwe wangu, nakupenda sana mama mkwe, na kama kuna kosa nimekufanyia naomba unisamehe sana. Mimi ni binadamu na madhaifu mengi, naomba unisamehe mamangu.
Kwani kuna nini?
Baba, wacha tu baba. Wewe ni baba mkwe wangu, nawapenda sana wakwe zangu. Kama kuna makosa nimewakosea, naomba mnisamehe baba.
Kwani kuna nini Nawage?
Acha tu baba, ila Mwenyezi Mungu ipo pamoja na mimi, nami atanisimamia kwa kila jambo. Mimi naondoka baba. Sana baba. Bye.
Nawage. Nawage.
Nini bwana, mwache aende huko. Wa nini sasa?
Kumetokea nini?
Nini?
Nyamaza. Nyamaza.
Age atakuwaje maskini na taarifa ana baba.
Wewe bwana,
Naam mjomba.
ndugu yako umempigia?
Unajua mjomba bwana, ukweli nilikuwa nimechanganyikiwa, lakini kila nikimpigia simu yake naona tu inakatakata.
Sawa, sawa. Kuwa mwanaume sasa. Kinachotakiwa hapa umpigie Juma kuhusiana swala zima la turubai. Alafu mimi na wacheki wengine.
Sasa mjomba, kuhusu Juma nishampigia tu, bai liko njiani nakuja.
Ah, hilo ushamaliza?
Nishamaliza mjomba.
Vizuri. Kinachotakiwa uwe na subira. Maana tupo kwenye kipindi kigumu.
Kweli mjomba.
Sawa mjomba? Sawa.
Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza, tumsikilize ndugu yako. Nyamaza kwanza. Nyamaza basi kwanza.
Mdogo wangu pole. Pole mdogo wangu. Pole mdogo wangu, pole.
Jikaze basi.
Hivi wewe unatafuta nini sasa? Yaani kwa yote ulomfanyia dada yangu bado tena unakuja kwenye msiba wetu? Au ndio umekuja kutuzia sasa? Mjomba sio anapofanya sio sasa. Wewe umefuata nini hapa? Umefuata nini kwanza, umefuata nini?
Wewe na waje kale kaka yako nje huko basi jamani, basi basi.
Shangazi faraja yangu mamangu.
Msoma.
Shangazi faraja yangu mamangu.
Msoma lia alafu mshukuru Mungu.
Shangazi faraja yangu.
Mbona kama kuna zogo? Kuna nini?
Kualika. Kuna mtu kualika? Eh? Umefuata nini? Kaka ni msiba wetu.
Mjomba. Mjomba umeona? Umeona?
Wanangu, nimewaiteni juu ya mtihani uliotukuta. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kufanya, tunafanyaje. Sisi umetukuta mtihani huu wa msiba, lakini mwenzetu imemkuta misiba, kwa maana tayari ameshapata talaka yake. Kwa hiyo na talaka yenyewe sio talaka, ni talaka mbili. Unaona bana. Labda tu atuelezee ilikuwaje,
Amna mengine mjomba, ni hayo hayo ya kila siku tu.
yapi hayo?
Ishu kubwa nyumbani kwangu ni mama mkwe wangu, maana yeye hanipendi kabisa, na sijui hata kwa nini. Ni mtu wa drama tu kila siku, na hasa akiwepo mwanawe anafanya vile anavyotaka.
Unajua mjomba, kuna kitu kimoja ambacho nakumbuka toka marehemu baba afariki, alikuwa anapiga vita sana juu Nawage huyu kwenda kuolewa katika familia ile. Ndio maana mpaka mimi leo hii namuunga mkono mzee wangu, sitaki Nawage aolewe pale.
Hebu punguza basi ukali wa maneno. Si unajua mwenzako amepata matatizo. Inatakiwa sasa hivi tumshauri, tumfariji, tuwe naye bega kwa bega.
Hebu tuyaache ya kale kwanza, tugange yajayo. Eh?
Da. Huo kweli mtihani. Kwa hiyo sawa, sawa, pamoja na hayo, lakini sasa hivi lazima tuangalie maneno gani ya kumweleza mwenzenu au mwenzetu, kwa sababu tayari ushakuwa mtihani kwake mara mbili. Sasa wewe mwenyewe una wazo gani labda?
Mimi nilichokuwa nakitaka mjomba, uende kaongea na mume wangu.
Mimi tena?
Ndiyo mjomba, na kama unavyojua mi siwezi maisha ya kuhangaika, na mi nampenda mume wangu.
Hivi mjomba, unasikia anachokizungumza?
Nimemsikia vizuri tu.
Yaani sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga na kutengeneza, lakini bado anaturudisha tena nyuma kwenye matatizo.
Mgonjwa huyu. Mimi nilijua anaongea kitu cha maana.
Msifanye hivyo. Lazima muangalie hali aliyokuwa nayo kwa sasa, kwa sababu muda huu sio wa kumtupia tupia lawama au kumpa maneno makali, kwa sababu ukimfanyia vitu kama hivyo inakuwa sawa na kumcheka marehemu kufa na mustachi wake, kitu ambacho sio kweli.
Mjomba,
Anaenda wapi?
Achana naye, kavurugwa huyu.
sasa hebu angalia ni kitendo gani kile anachokifanya mjomba.
Wewe Nawage, hebu rudi hapa.
Hiki ndo mjomba ambacho anakionyesha mbele yako. Na wewe mwenyewe umekaa tu, ndio hiki ambacho unamkumbatia kila siku Nawage kwenye ujinga kama huu.
Kwa kipindi kama hiki ni wakusamehewa bure. Lazima muangalie na wakati aliokuwa nao. Sio mnaongea ongea tu. Yupo kwenye kipindi kigumu. Wewe jana nimekuona nani nyuma hapo, umejinamia unalialia. Huo msiba mmoja. Mwenzio ana misiba miwili.
Basi mjomba, sitakuachia wewe. Maana wewe si ndio unamkumbatia mwanao.
Sawa, pamoja na yote, lakini sio ya kuniachia mimi, ili letu wote. Unaona bwana? Ili letu wote. Kwa sababu gani? Hili ni la kwetu, lakini lile alilolisema mimi nirudi kule ndo tatizo. Yeye kapisha pigwa mbili. Mimi nikienda kule nikipigwa moja, jumla zinakuwa tatu. Sasa adabu iko hapo yani. Hata ukisikia mjomba ni mama ndo tuachike wote.
Mimi siafikiani na hilo. Arudi tena kule? Sio kweli.
Kurudi au kutokurudi hiyo inawezekana. Lakini sasa kusema kunishirikisha mimi eti nikaongee na aliyemwacha yeye, hiyo mimi ndo ninayoikataa. Unaona, hili swala lipo, tutalijadili, tutaenda nalo taratibu. Na vile vile halitaishia hapa. Nitamuelezea na shangazi yetu.
Nafurahi nimefanikisha kabisa lile swala langu. Yaani hapa ni mtu ambaye natamani si tuende sehemu tunywe, tule. Niko sawa kabisa. Kwa maana kwamba mlikuwa mnanipigania mwanenu nipate kazi kwenye ile kampuni ya One Network. Na kwa kweli tumefaulu na leo nimepigiwa simu na hapa na mpango mshahara wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu naenda kujenga Kigamboni hapa na waacha nyinyi. Mimi sitaki mrudi kwenu, nabaki hapa. Kwa hiyo mambo shwari. Na nafikiri baba uliniambia yule jamaa yako yule yuko vizuri, atanipambania tu nitapata kazi kwenye ile kampuni. Nimepata jamani sasa wangu. Mama, nataka udrive, yani mambo yawe sawa. Mbona hamnipi ushirikiano?
Sisi tulidhani kwamba hili jambo ni zuri jema ulilozungumza sasa hivi na ilikuwa furaha yetu wote. Lakini sasa ndugu yetu wewe au mwanetu ulichotufanya sio. Yaani kuna jambo limekutokea wewe kabla ya hilo. Na ni jambo la hatari, na jambo la kuhatarisha. Wewe umekwenda msibani umepigwa. Na umepigwa sisi hujatuambia, hatujui kama umeumia au hujaumia. Leo unakuja na hiyo swala lako lingine la kusherehesha. Si wewe mwenzangu alikwambia?
Mimi nakuuliza kwanza, kilichokufanya wewe uende kule msibani unakuhusu?
Mama, sisi si binadamu tunazikana. Kwani kibaya kipi mamangu? Mimi sijaona baya. Yule ni mama yake mzazi, ni sawa na mama yangu mimi yule. Yule ni mama yangu mimi na
Mama yako yule? Umesahau tulivyoishi na Nawage hapa? Au umerogwa wewe? Umechanganyikiwa?
Lakini mama, kuna vitu vingine sio vya kukaa kuni comment mimi.
Mambo mengine haya ni mambo ya matatizo. Ina maana unataka kuniambia baba amefariki au wewe umefariki na waje asije hapa kukuzika? Wazika kweli?
Inawezekana kwa kutokuelewana. Hata familia ndugu na ndugu kama waelewani hawazikani. Nini na wage?
Sasa baba, mimi kama ningepata matatizo si mngeona nimeshawaambia au ningeona kama nina majeraha yoyote.
Sasa
Ungetuambia wakati ushakufa au ushaumia.
shangaa.
Ndio ungetuambia.
Zile ni hasira tu, mimi najua kwa sababu ya maumivu ya msiba, yale mambo yataisha wazazi wangu, sio mambo ya kukaa kuumiza vichwa vitu kama hivyo. Alafu isitoshe kwamba yule binti tumeishi naye vizuri hapa, hakuwa na matatizo yoyote yale. Baba, wewe simama, hebu ifikie tu, simama kama mwanaume, simama kama baba basi. Hebu vaa kiatu chako kama baba.
Wewe usiongee ongee kwa mifano. Ukiongea kwa mfano maana yake ina maana sisi tunatufundisha sheria au wanatufundisha kuongea. Mambo yote wewe anakutetea mama yako yule. Lakini kwa hili umeferi mwanangu. Hili umeferi. Kubali kwamba umeferi kwa sababu wewe pale ilikuwa sio kufika sasa hivi. Na walokupiga sio mkeo ama ulimwacha. Walokupiga ndugu za mkeo. Sasa fikiria wamekuwa wewe adui, wamekuwa wewe mbaya, wamekuwa wewe shetani. Alafu wale watu achana nao, wachawi. Kwa taarifa zangu zisikia ni wachawi kweli kweli.
Baba Mwenda, kuanzia leo Kumwenda na marufuku tena marukufu.
Mimi naam.
Marufuku na marukufu kuenda kwenye familia ile, kuwe na ngoma, kuwe na msiba, kuwe na hitima, kuwe na chochote, marufuku kwenda kule. Na yule mwanamke achana naye kabisa.
Wewe epukana nayo. Msikize babako.
Mume wangu ndio umeliona leo. Si nilikuwa nakwambia mimi ukaona nitia ubaya, ukaona naona mimi namuonea yule mwanamke. Sasa hivi ndio umegundua.
Imeisha. Hiyo imeisha.
Kumwenda, kama tulivyosema, marufuku, achana na ile familia, achana na yule mwanamke. Vinginevyo utakuwa chizi. Sisi ndo wazazi wako.
Usimwambie mbaya sana.
Atusikilizaje tukiongea?
Wewe ni mzazi, usimwambie mbaya sana.
Nachokitazama kwangu ni hasara, nalia kwa uchungu mana yanayotokea. Mume.
Mjomba, nimekuita hapa ili ukae ukijua kwamba juu ya haya matatizo yaliyotukuta kuna tatizo limeongezeka. Kwanza kabisa unatakiwa uelewe, huyu sasa ni zaidi ya shangazi yenu, huyu sasa ni mama yenu. Ni mama yenu kwa sababu juzi na jana mlikuwa na mama yenu mzazi, na mama yenu ameshatangulia mbele za haki. Na katika hili sina budi kukuambia hivyo kwa sababu mimi ndo niliwalea nikiwa na dada yangu, lakini sasa dada yangu ameshatangulia mbele za haki, nimebakia na shangazi yenu. Sasa leo hii nataka mumuone ni mama yenu, maana si kama mama yenu, ni mama yenu. Na nisingekwambia yote haya kwa sababu juzi na jana mlikuwa na nafasi zenu, mlikuwa mnalukaluka na nini wakati wa uhai wa watu. Sasa mama yenu ndo kama hivi ameshatangulia mbele za haki. Sasa basi kuna huyu ndugu yenu, haya matatizo yaliyotukuta yeye yamemzidi mzani, mpaka sasa hayuko sawa, kwa sababu yeye imefikia hatua ya kucheka na kopo la maji chooni au msalani, mkiwa bafuni anacheka na kopo. Nimepita hapo nimemsikia akisema, oh, sijui maji haya na nini, anacheka na kurukaruka. Unaona, sasa ile hali si hali ya kawaida. Kwa hiyo wewe ukiwa kama kiongozi katika familia yenu ile, sasa nilikuwa nakuomba wewe na ndugu yako huyu wa kiume mukae macho mawili kumwangalia ndugu yenu, au sio mke wangu?
Kweli mume wangu, upo sahihi. Soma mwanangu, kama alivyoongea mjomba wako, mdogo wako kwa sasa anahitaji faraja. Inatakiwa ukae naye kwa ukaribu sana, umpe maneno ya faraja na umtie moyo kutokana na changamoto alizozipitia.
Ni kweli.
Mjomba, mimi nimeongea naye mpaka nimeongea tena, ashauriki kila siku yale yale, mume wangu, mume wangu, mume wangu nini? Nimemwambia aache ya kale tugange yajayo, lakini haelewi.
Ukubwa ushakushinda mwanangu. Wewe mkubwa, na ndio maana nimekuomba usimamie katika ukubwa wako kumwangalia yule ndugu yenu, na wewe ndio utakao mshawishi yule mtoto wa kiume. Sasa wewe kama ukiwa unaingia mapolini kama hivyo, wewe ni kama unalalatika hapo. Hebu tulia basi kwanza.
Ukubwa unishindi mjomba. Kuna rafiki yangu Fatuma, Mwajuma, Farida, mbona wameachwa wamerudi? Yeye tunang'ang'ania nini? Mume wangu, mume wangu, mume ana nini hasa cha maana? Ah.
Mwanangu, mjomba wako amekuita hapa sio kwa sababu ya kubomoa. Amekuita kwa sababu ya kujenga. Kwa hiyo unavyoongea, jaribu kuangalia sauti yako. Pia ujue unaongea na nani.
Yaani kama mambo yenyewe ndio yale, mimi sitaki kuolewa. Ah, ndoa gani mtu una raha? Ndoa mimi siolewi. Mimi nipo lazima nikaa hapa mjomba, nikufulie, nideki, nifanyeje, nifanyeje, lakini kuolewa mimi mambo ya ndoa tena hapana. Sitaki hata kusikia.
Si unielewa?
Sawa mjomba, nimekuelewa. Tuko pamoja. Mimi nitakuwa nakuja hapa na msisi. Nachoomba aendelee kukaa hapa mpaka hali yake itapokuwa nzuri.
Hilo ndio liloliacha na hilo ndio lilokuwa kubwa.
Kabisa.
Naam. Bwana vipi?
Bwana safi.
Kwema lakini.
Mimi niko smart bwana.
Hamna kitu. Nyinyi mnafukuza kocha kisa nani? Nyuki. Imekuwaje?
Bwana we.
Sasa wewe unakuja si mtafukuza kisa mbu.
Sisi wachezaji au tuseme mashabiki wana nguvu kuliko viongozi wa timu.
Watafanya nini?
Yaani sasa hivi haongei na watu.
Wasiongee na watu, waongee na mavambo.
Mambo ipo.
Sawa sawa. Sasa bwana,
Ndio.
tuachilie mbali hayo. Nimemwona binti yangu kule. Kuangalia hivi kumbe ana talaka. Sasa nikaona haiwezekani, lazima nifike nikajue. Kwa maana yule alikuwa anaishi porini au hakuwa wanaishi wenyewe. Mimi nilifurahi baada ya kuona wanaishi na wazazi wao, kwa hiyo watapewa mwongozo. Lakini sasa hadi imefikia huku nikaona hata haya mambo ni mazito. Nikaona basi ngoja nikaone waelewe zangu ili nijue nini hasa mpaka wamefikia hatua hii.
Mzee mwenzangu Kililo. Mimi unajua kuna safari.
Sawa sawa.
Na mzunguko wangu naweza kama miezi miwili, miezi mitatu, mwezi mmoja. Na nilipokuwa narudi wakati fulani nilikuwa nasimamia sana usuluhisho wa tatizo yao vijana wangu. Lakini nafikiri sasa imefikia kiwango wameamua kutengana. Na kwa sababu wanandoa ni wenye ndoa, hatuwezi kuwazuia.
Mume wangu, unamficha nini huyu? Eh? Wewe unatakiwa umueleze ukweli. Kwanza mimi nakuuliza, saa hizi usiku unakuja hapa umevaa kipenzi, eh? Kama unaenda mpilani, umevaa nani makwapa wazi. Hivi wewe kweli ni mtu wa busara kweli wewe?
Mziki wako unamsikia mama watoto wako?
Au wewe yule mtoto wako akachukua tabia zako za ovyo? Sasa nikwambie, mwanao ni mchafu, hajui kupika. Yeye kila siku kwenye mashughuli, kwenye vigoma, kwenye rusha roho, kila siku mwanangu kumletea sare hapa za 30,000 50,000. Anamfilisi mwanangu. Mwanangu anakuwa hafanyi maendeleo yoyote. Lakini hata sisi wazazi wa mumewe hataki kutuheshimu na kututhamini kwamba sisi ndio wazazi wa mumewe. Hafai kabisa. Anamswalia mwanangu ili ampende yeye, kila anachopata ampe yeye, sisi tena asituthamini wazazi wake. Huyo mtu mwanao hafai, kwa kuwa hakuweza kuiwamba ngoma kwa kusikika mlimbo kwa wachezao. Mimi nahisi huyu atakuwa awala yako.
Mungu mwenda. Maneno gani anasema?
Ndiyo maana huyu hakuweza kufua nazi kwa ukiwa wa kisu jandoni.
Maneno gani haya? Maneno yako kuambiwa mimi kweli? Mziki wako. Unamsikia mama watoto wako?
Nasikia vizuri. Na mimi nashangaa mambo ndio unatoa wapi?
Ananisikia sana, ananisikia vizuri. Mara zote kuliweka jiwe kwa uzao ni kuwatoa uzawa kwa wafaao. Wewe ni mindu msirika. Toka nyumbani kwangu.
Baba.
Toka! Toka hapa. Wewe zilizokuleta hapa ni njaa, asiyokujua nani? Mimi naona kile kuleta ni njaa tu. Sasa kama una njaa, maji ya baridi hayo hapo, tukuletee na matando uje ule. Mwache aende.
Mgeni wetu kaja kulewa.
Mzee Kifimbo, ndo kauli zenyewe hizi.
Bado sema mimi. Ndio. Ndio. Hiyo kumwenda. Hizi misali wewe ulizitoaga wapi? Mke wangu. Dunia lapa lapa mke wangu. Ni sawa na kuacha msumeno dhidi ya kamba.
Na wewe huko huko siku hizi. Kumbe chungu imekuwa tamu. Umesahau mimi nilikutoa ukoko kwa ukali wako uliokuwa ubweko. Na pia ukawa mkali, kumbe ulikuwa ubweki. Kwa ukali wako mbwa koko, twende nikakubwakishe mbwa wewe.
Inabidi nifungue shule kwa ajili ya hizo.
Mama,
Nakusikiliza jamani.
kaka,
Ndio nakusikiliza.
mi nimekubali, nataka kuolewa mama,
Na nani?
na yule alokuletea barua.
Hivi Njeka, ndicho walichotuitia tulipoteza muda eh? Hivi ni muda gani tumetumia kumbeleza wewe eh? Eti eh?
Ni kweli kaka, lakini nimechoka. Nilikuwa na mambo yangu nafanya, lakini sasa hivi naona kidogo nimekuwa sasa, nahitaji kuolewa.
Miaka 8. Yaani mtu anakaa tu anakusubiria wewe. Wewe umemkataa, wenzio wengine wamemkubali. Hapa ninavyokuambia kwa taarifa yako, kama ndio yule mama umenoa, labda kama bwana mwingine. Yule ameoa na ana mke na mtoto. Hakika yao imeisha juzi, tulienda Jumamosi.
Hivi Njeka, alafu nilisikia anatembea na yule rafiki yangu bodaboda pale kijiweni.
Oh.
Ha?
Njika.
Kulikoni tena?
Unatusumbua sumbua hapa kumbe na bodaboda. Sasa kwa taarifa yako usipokijua, hao bodaboda unawataka wewe. Bodaboda hawaachi mama mwenye nyumba yake. Hawaachi mke wa mtu. Hawaachi wa sekondari wala wa shule ya msingi. Kwa taarifa yako. Hao watu unawataka.
Bwana asikusumbue.
Mama kaongee naye, atanioa tu mama.
Wewe. Kwanza mwenzako nikikutana naye tu yule baba anafanya kujificha kwa aibu iliyomtia. Leo nitokea hapa mimi niende mwanangu anataka kuolewa na wewe kweli?
Alafu mama
Mama, huyu asikusumbue. Bibi wewe, kila mwanaume anayekuja hapa ulikuwa unamkataa. Unanisababisha mimi mpaka nagombana na bi mkubwa hapa. Kila siku tunakubembeleza wewe. Wewe tena oh, mdogo wangu sitaki kuolewa, mimi tena nagombana na mama. Sasa leo kipi? Mimi nataka kuolewa.
Shangaa.
Kuolewa, shapauka.
Afu na wewe unaongea tu hapo unayamaliza ya kwangu, si ndio? Mimi na wewe yote letu moja. Wewe ilo zigo lako wamwachia nani? Au kwa sababu hawajui, si ndio?
Zigo? Ana zigo gani?
Muulize mwenyewe mwanangu.
Wewe una zigo gani?
Mimi na mimba.
Una mimba.
mama kweli sasa za kurithi zimezidi.
Wamelisi kwa nani hao?
Si kwa mama yao?
Unaona mtusi?
Mimi
Nakuuliza una mtusi? Sipendi.
Mama.
Sipendi na tutagombana.
Jamani mama.
Ehe.
Yaani msinichanganye. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimevurugwa. Hii mimba hii, kila dawa ninayotumia imegoma kutoka. Kila mwanaume ninayemgusa anakataa. Sio Musa wala sio Joni. Hii mimba haitaki.
Unasemaje wewe?
Sasa shemeji, Toka ya asubuhi dada, yaani sisi hatujala. So dada peke yake, hata na mimi hatujala. Wewe wapo shemeji unachezea simu. Sasa inakuwaje sasa?
Sasa wewe kutoka pia kuja hapa ndani.
Ah, sio kuja hapa.
Hapa mimi na wife wangu. Unajua hiyo?
Sawa.
Kama mlevi mmoja hivi.
Ah, sio mlevi. Shemeji ungejua hilo, ungetuma toka muda. Mimi wakula miogo ya 200 mimi. Why? No problem, sijui anaita. Mimi. Acha mambo yako shemeji bwana.
Hebu acha tabia yako hiyo bwana. Hebu tulia. Wewe unajua mimi mwanamke hapa. Eh?
Ndio hivyo shemeji. Fanya hivyo basi.
Sio sijui kazoea wewe. Unaje gani kupiga kelele namna hiyo?
Ah, hai basi. Shemeji kanituma. Taratibu kanituma.
Mimi sina hela sasa hivi.
Ah, sasa nisikilize sawa? Wanakuambia mwembe kabla vakai vikongo, nimetumwa. No discussion, siongei tena, nimetumwa. Ajala itoka ya asubuhi. Alafu huyu papa una nini sasa?
Boss. Wewe sikiliza. Usio unakuja hapa nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Na ukizoea nitakuja kutoa kichwa chako mimi.
Ah, wala na mimi nasemaje shemeji?
Mwanzo na mwisho leo.
Sawa nimekuelewa, na mimi nasemaje shemeji? Na wewe marufuku mwanzo mwisho usije kule. Yaani ndio hivyo yani.
Unasemaje?
Sasa nini sasa? Sasa hapa. Na ni change ya nini? Mimi nimetoka kwa mguu kule, wewe acha mambo yako bwana wewe. Mtu anaendelea. Tutaongea kesho. I got no discussion.
Chinje ule kwekula nkazalile nne ngulwala. Mpikene.
Miano kihewa. Uhewa dada. Kinorwa kwa shemeji. Hiyo.
Alafu lingine kaka, unajua nimefikiria naona miaka inazidi kuenda. Hapo ulipo.
Sasa.
Kinachotakiwa sasa hivi uwe na familia. Mimi wazo langu kutokana na hela za korosho tulizozipata mwaka huu. Unajua bei sasa hivi imekuwa mzuri, tuna pesa nyingi tu za korosho. Kinachotakiwa wewe ni kutafutie mchumba au kama utatafuta mwenyewe uoe, ujenge familia yako na wewe upate watoto, umri ndo unazidi.
Sawa sawa, ni kweli. Ah, kweli dadangu. Yaani hiki kitu ninachokiongea dadangu. Ah. Ndio maana kabisa wale wasanii wanaipaka mimi nawe damu damu wakufa na kuzika. Wewe mimi nakukubali dadangu. Sawa, hata leo hii ukifa kwa Mungu utaulizwa. Wewe ulikuwa una swali ama una mtoto duniani, kumbe lilangambwile huna kitu chochote. Sijui mnanielewa dadangu.
Nakuelewa.
Hapo nimekupata. La pili, hiyo siku ya harusi nikioa, sikufichi dadangu. Wallahi kibla huko. Na wanawake hao kwa siku moja. Wanakuambiaga sunna.
Mambo hayo sijawahi kuyasikia wala kuona tangu naota hiki kichwa changu napata akili zangu mpaka leo. Yaani siku ya kuoa ya ndoa ya kwanza uanze kuoa wake wawili kwa siku moja.
Ni sunna hiyo baraka.
Ndio kwanza nakusikia wewe kaka yangu, sijawahi kusikia suna kama hiyo.
Ndo. Sasa na wale dada waneoa wanawake 9 kwa mpigo mmoja kaflauni nani wa?
9 mimi sijawahi kuona wala kusikia.
Ndo hapo sasa. Kweli tuache.
Maana hata hiyo dini iliyoruhusu wake wanne wanaoa mmoja mmoja.
Sawa sawa kweli bwana na mimi.
Ehe. Afadhali makuta wote wawili. Afadhali wakuteni wote hapo. Ila una tabia mbaya sana. Ni mchezo gani unafanya siku hizi? Kumtuma huyu mtu aje nyumbani kwangu mimi.
Ndio. Hiyo ndo salamu.
Ah, see. Habari sasa hizi.
Nimekupigia simu, simu upokee. Nimekutumia meseji, meseji ujibu. Toka asubuhi sina 100 wala 200, ndio maana nikamtuma aje kuja kuchukua hela ya matumizi.
Huyu msukule huyu mtoto wapi? Huyu msukule huyu.
Sio msukule ndugu yangu.
Huyu anajitambua huyu. Huyu anajitambua huyu.
Anajitambua ndio, mbona akungu.
Hajitambui. Kama ungekuwa unamjua wewe jana huyu. Hajitambui kabisa huyu. Wala hana heshima. Ela mimi nampa anapoa.
Hata hiyo siku unaotaka kuoa huyu ndo atakaye kufungisha wewe ndoa. Leo unamuita wewe msukule. Na hela yenyewe ulokuja kumpa umempa shilingi 2000.
Ndo hapo sasa.
Hivi shilingi 2000 mimi toka asubuhi sijala kitu. Unakuja kumpa shilingi 2000 itatosha nini? Alafu ndo unasema unioe kwa hali kama hiyo naolewaje?
Hebu sikiza. Shilingi ngapi?
2,000.
2,000.
2,000 si ndio uliompa?
Kakupa 2,000?
Ndiyo kaka, kanipa shilingi 2,000.
Wewe jana mko 2,000 wewe?
Inna lillahi wa inna lillahi bonge jamani.
Wewe kijana kama ufai wewe.
Umenipa bei gani wewe? 2000. Dada sijakupa 2000.
2,000 ndio ulioniletea mimi.
Na akaniambia kabisa kwa Kiingereza no discussion, yani hana hela tena.
Huyu tapeli eh? Ndugu yangu tapeli huyo.
2,000 kwani matumizi ya kusema unamhudumia mtu afu ndo unasema nataka nioe.
Ndio hapo
Huyu unayemwambia msukule ndo atakaye kuozesha wewe.
Wewe. Huyo nitampiga sasa hivi huyu.
Nani mkochonyowe? Nani? Mimi we sikochonyolewi. We nitakutia. Hey. Shemeji nitakutia, we nitakutia kweli ujue.
Wewe. Wewe.
Nini? Wewe jana hujanipa 2000 ukaniambia kabisa nani? Dada akanichelewesha ukanigandisha ujue. Nikamwomba maji ya kunywa akaniambia nani no discussion, eti niende chooni nikanywe maji. Why? Nasemaje? Shamba la mwenye shamba litabaki kwa la mwenye shamba. Wewe na mwanzako mnamalizana, no discussion kwa yeye. Mpaka na sahau nyumbani bwana.
Na hiyo tabia yako.
Huyu mtu wapi huyu?
Yule sio msukule, yule ndugu yangu na ndo atakaye kuozesha wewe. Yule sio msukule. Wewe unadhani mimi unatuma shilingi 2,000, mimi si 2,000 inanitosha nini? Huu mwili wewe unafikiri unajiunga na matofali? Mwili unataka kula, nahitaji huduma. Sio unakaa huko unatoa shilingi 2,000, 2,000 mimi itanisaidia nini? Na tabia kumuita msukule mwanzo na mwisho, yule sio msukule. Msukule huo ulioacha nyumbani kwako, alikopo mfupi kama kobe ndo msukule.
Sasa twende kama ndani.
Siendi ndani mimi, naendaje ndani na njaa?
Unaruka jogoo?
Siwezi kuruka jogoo bila kupata chipsi, kuku, mayai hapa. Kuku kidogo ndo nitaruka jogoo. Naruka jogoo wewe, narukaje na njaa?
Peke yangu namwachia Mola wangu, peke yangu, kwa nini shida peke
Shangazi, naona mmeniita hapa, wewe na dada, wewe mwanao. Sielewi mnaniitia nini, na kama mnavyojua mimi mwenzenu bado siko sawa.
Mdogo wangu, hapa tumekuita kwa swala moja tu. Kuna mtu anataka kuleta barua. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu barua ije pasipo wewe mwenyewe kukwambia.
Ni kweli mwanangu, tumekuita hapa kwa ajili ya swala zima la barua.
Shangazi, ukweli mimi sitaki kuolewa, maana mimi nampenda sana mume wangu.
Wewe una wazimu nini? Mimi dada yako hata siku moja barua ya bure sijawahi. Zaidi wote wanani approach tu. Wakina Hamisi, wakina Nasi, wakina Rajabu. Hata siku moja barua. Wewe unatokea riziki unaikataa kwa sababu gani?
Hapana, sio kwamba hawapendi kukuelewa. Unajua ulichofanyiwa kwa mumeo mara ya kwanza kilimuumiza kila mtu, na ndio kinachokupelekea kwamba wewe usio sawa, na ndio maana dada yako namuona amekuwa mkali sana. Sijui unanielewa.
Basi sawa, nimekuelewa shangazi, fanyeni nyinyi mnavyotaka. Mimi nimekubali kuolewa, hamna shida.
Nashukuru mwanangu.
Mwangalie mwanao anacheka mwenyewe. Lakini shangazi na dada, mimi nilikuwa na ombi kidogo, naomba mnisaidie kuniombea dua, maana huko ninapoenda sijui mama mkwe wangu naye
Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi mwanangu. Amina sana.
mmechekelea.
Oh moyo inaniuma roho na ndugu zangu nikiwatazama naumia mwenyewe.
Nimefurahi sana. Naona maombi yangu yamefika kwa Mwenyezi Mungu. Maana nakupenda sana. Ila umenipiga kwenye barua. Yaani kuja kuangalia
Na matatizo
milioni 2. Unajua kabisa mimi mtu wa kuungaunga.
sasa, unaona kipambania kile unachokipenda, Penda kitu lazima upambane sana ndio ukipate.
Ni kweli kwa sababu nakupenda nikasema nikakubali, nikasema bora iwe hivyo kwa sababu nakupenda sana. Yaani hiyo siku kwanza nisijimalize, we utavaa shela la rangi gani?
Sijajua huko nyumbani la aina gani
Sio utakuwa uchague wewe.
bwana. Tuongea haraka haraka, mimi nataka kuondoka. Si unajua mimi bi harusi.
Mami, hamna. Kwanza hata akipita kwamba tupo sehemu sahihi. Tungekuwa kama tumejificha polini kweli. Wanajua kabisa wale wapenda nao. Na wanakuwa na furaha.
Wewe.
Ingekuwa kama tulikuwa tumejificha hapo sawa, lakini kwa hapa ni amani mama.
We.
Alafu subiri, subiri kwanza.
Nini tena?
Subiri kwanza, kuna kitu nataka nikitoe.
Usifanye hivyo bwana, hapa watu watatuona. Na mimi nataka niondoke. Si unajua bibi harusi. Watapita tu watatuona.
Yaani nashindwa kujizuia kabisa hisia zangu kwako. Yaani sijui kwa nini. Njoo, njoo, njoo kwanza, njoo, njoo, shika hapa, shika hapa, shika.
Bye bwana. Nani?
Unakumbuka ile siku?
Una matatizo wewe.
Ule mkofi ule.
Yashapita tena hayo.
Nimeshasahau.
Bye bwana.
Mume wa pili akastop mazima na mwili. Naona mengi ya dunia, kwani nayopitia, sina budi kuvumilia.
Unajua kwenye misingi ya maisha ya kila hatua za mwanadamu ni imani. Na Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kwa makusudio yake. Kwanza amwabudu, lakini pili aitengeneze dunia iwe yenye kupendeza. Lakini kila hatua za mwanadamu mimi naamini ndio mwanzo wa maisha mapya na safari nyingine. Sasa kuna mambo ambayo naona binafsi mtoto wenu hayako sawa. Kama mnavyojua nilipata kazi kwenye kampuni ya One Network, lakini mpaka leo siwaelewi, wananizungusha tu.
Ongea ongea. Unataka kuongea nini? Piga mimi target.
Naam baba. Na huku ambapo nilipokuwa nafanya kazi kiwandani nako nilishaacha. Sasa naona mbele kuna kiza ambacho nashindwa kukiinua kinipe mwangaza walau nipate baraka ya hii nyumba, kwa sababu naona nyumba haina baraka.
Wewe ongea, nyooka. Eleza unachotaka kukieleza, usituletee mesali hapa. Mpaka saa ngapi sasa?
Sawa. Okay. Anyway mama. Ni hivi. Kuna taarifa nimezipata ambazo kwangu zimenisikitisha. Alafu zinaniumiza kichwa, siko sawa. Yaani mnaweza mkasikia tu hata mwanangu nimekufa au ndani tu ghafla pressure imenishika. Yaani siko sawa. Kwa ndugu zangu na jamaa na watu wangu wa karibu wamenipa taarifa kwamba eti Nawage anaolewa. Inawezekana vipi Nawage anaolewa wazazi wangu? Hii inawezekana kweli?
Hi? Wewe umerogwa? Eh? Mwanangu umerogwa? Au siku hizi unavuta bangi huko mitaani? Na hadi si umeshamwacha?
Eh?
Anakuhusu nini? Eh?
Mama mimi sijui.
Au unavuta siku hizi wewe?
Mimi sijui kama Nawage nimemwacha mama.
Eh?
Mimi najua Nawage nimemrudisha kwao akapumzike.
Mama.
Sasa swala la kumwacha mimi na Nawage mimi sijui wazazi wangu. Yaani mimi naona tu kwamba nipate baraka na Mungu anifungulie na nyinyi wazazi wangu tupate niwalee. Nawage arudi hapa, maisha yawe mazuri na mimi kazi kule niitwe.
We.
Ndio yale yale alisema. Ndio yale yale. Nilikwambia kwamba huyu alikuwa anaishi na watu wabaya. Washamgilibu akili. Eti tena wake ni uoe tena ni wake. Huyu mzima kweli?
Wakati Nawage umemwandikia talaka hapa leo unasema hujui kilichotokea?
Hapo hata mimi sikuafiki kabisa.
He?
Yaani umefeli.
Ndio baba.
Wewe unataka tufuze kwenye nyumba yako? Tutoke. Ukae na mke wako na wage.
Hapana baba, mimi sijafikia huko. Unajua baba, tufuate tu kwa historia. Mtoto wenu mimi nimeanza maisha, nimeasu sana. Nimepanga chumba kimoja karibu miaka 5, lakini mpaka leo namiliki nyumba kama hii. Ni mawazo ya Nawage na uvumilivu wake, mashauri. Pambana kwa kweli, Nawage kabeba tofali kwenye hii nyumba. Sasa huenda labda kuna mambo yangu nakuta naenda mbele, kuna mtu ananivuta nirudi nyuma. Huenda kwa sababu ya hichi kitu ambacho nimekifanya, Nawage anastahili kurudi hapa wazazi wangu.
Na
Awasaidie nyinyi mambo madogo madogo. Hii nyumba hii imejengwa mpaka inakamilika kwa sababu
wewe usituchanganye hapa. Nawage hawezi kurudi hapa. Tena ukome. Nakwambia ukome. Au unataka mimi ni
Subiri, usisaule. Ukisaula mimi saula. Tuweke na wewe na akili mbili. Hebu geuka.
Baba, hebu ngoja kwanza. Mimi kama ishafikia hatua mnataka kunibadilisha maisha niishi katika ulimwengu mwingine, niishi katika ufalme mwingine, yani kusema kweli hili jambo halitowezekana. Kama hamtohitaji Nawage arudi kwenye hii nyumba, basi mimi ndo nitaondoka nitaenda kuishi kwa kina Nawage.
Mke wangu. Huyu mwanao kweli mzima huyu? Hii sio shoga hili. Anaangalia mke wake yule ili afiche siri. Hili shoga hili. Hii itakuwa ni shoga.
Nimekuiteni hapa juu ya tukio litakalotokea hapo kesho kutwa kuhusiana na huyu bibi yetu. Umesikia mwanangu?
Ndiyo mjomba.
Mimi nafikiri yale yaliyopita tuyasahau kama yalivyo. Kwa sababu huyu anayekuja sasa ndiyo mkwe wangu mimi. Na huyu kwa ridhaa yako, kwa sababu hatukusoma barua bila ya wewe mwenyewe kuidhinisha kwamba bwana wewe aloleta barua mimi namfahamu. Sasa nilikuwa naomba mwanangu uwe mtulivu huko unakokwenda, yasije yakajitokeza kama yale yaliyopita hapo awali. Kwa hiyo Mama Kidilu, hebu jaribu kuongea na mwanao.
Ni kweli kabisa. Kwanza mimi napenda kushukuru kwamba mwanangu ameturuhusu tusome barua na turudishe majibu. Basi badala ya hapo tuangalie swala zima la shughuli tunafanyaje.
Ni kweli. Dada mtu, mbona upo kimya? Maana shughuli ya mdogo wako hii.
Mjomba, mimi ninayo ya kuongea lakini sio mengi sana. Ninachomsihi tu mdogo wangu, sababu hii ndoa inaenda panapo majaliwa ni ndoa ya pili. Alishaolewa, mambo yakashindikana, karudi. Ninachomsihi huko anapoenda kuolewa, kuna mzazi wake mumewe mtarajiwa, kuna baba, kuna mama, kuna ndugu, kuna majirani. Ninachokusihi uende ukakaa nao vizuri, ukaelewana nao vizuri. Sina mengi, ni hayo tu mjomba.
Sawa sawa.
Na vile vile asikae akakumbuka yule mwanamume wake wa nyuma, kwa sababu hiyo ni ndoa nyingine. Asikae tena wewe sijui kumwenda sijui nini. Yale habari ya nyuma aziache, tugange yajayo. Ndo hayo.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa huyu anayekuja sasa hivi, yeye ndiye mkwe wangu mimi. Kwa maana huyu ni mkwe mara mbili. Mara ya kwanza ni mkwe mtarajiwa, afu mara ya pili amenigombolezea mimi kurudi tena kule kwa mwanangu alikoachika, kwa sababu nilipewa kazi eti ni baba ukaniombee, mjomba ukaniombee.
Nimeelewa sana mjomba.
Sawa sawa.
Na vile vile napenda kumshukuru wewe mjomba, shangazi na dadangu kusoma.
Sasa kuna ugeni hapa utakuja. Kwa vile kuna ugeni utakuja, tunaiandaandaa vipi shughuli yetu? Make haya mambo sio kwamba unamaliza kina baba tu. Sasa haya yamebezi sana kwa kina mama. Eti Mama Kidilu, unasemaje?
Na vile vile mjomba, mimi napenda kuomba hayo ya shangazi. Kwa sababu ile harusi yangu mara ya kwanza walinichora mapiko na mimi siendani nayo kabisa. Ili niolewe tu nisiwe tu ya mapiko, maana inaniasi nakuwa na vimba vipele kwenye macho.
Unaona sasa? Kumbe hata mbwembwe hamna. Kwa hiyo ulikuwa wasiwasi wako wa bure.
Hata mume wa pili akastoko mazima na mwili. Naona mengi ya dunia, kwani nayopitia, sina budi kuvumilia.
Kuonana majaliwa. Baba na mama kuonana majaliwa.
Kwaheri kaka na dada kuonana majaliwa.
Kwaheri kaka na dada kuonana majaliwa.
Haya ya kuolewa
Tarudi nyumbani kutembea.
Kuolewa, tarudi nyumbani kutembea.
Dada na kaka
Kuonana majaliwa.
Dada na kaka
Kuonana majaliwa.
Baba na mama kuonana. Dada na kaka kuonana majaliwa.
Alomi. Oh, alomi. Kila nachokitazama kwangu ni hasara, nalia kwa uchungu maana yanayotokea. Mume nampenda sana, mama mkwe aishiwi tu lawama. Kosa lipi mimi nimefanya au shida na mwanao kuoana? Kunitupia tu madongo nawe kuamini ya uongo. Ndoa kaingia doa, tulipohifadhi ukaitoa. Naona mengi ya dunia, kwani nayopitia, sina budi kuvumilia, ntampata kunihurumia. Peke yangu, kwa nini shida peke yangu? Peke yangu, namwachia